Mpendwa, ukiota ndoto unalazimishwa na mwanaume pengine kulala na wewe, nataka nikwambie maana ya ndoto hii, kwa sababu watu wengi wameota. Lile ni jini mahaba, na by the way linaweza likawa tayari limetoka kwenye hatua ya kwanza, alafu linaenda hatua zingine. Remember, jini mahaba linadhihirishwa kwenye ndoto kwa hatua tofauti. Kwa mfano, mtu ambaye ataota ananyonyesha ni tofauti na mtu ambaye ataota analazimishwa kufanya mapenzi na jini mahaba, because kuna watu ile stage ya kulazimisha imeshatoka, maanake linakuja usiku wanafanya kabisa kama mke na mme. So we ukiota unalazimishwa, maana yake kuna jini mahaba linakufuatilia na linatafuta upenyo wa kuingia ndani yako, kuweka agano na wewe likufunge zaidi. Ni kwamba lipo tayari kwenye maisha yako. Kuna uwezekano kuwa unapitia ugumu kwenye ndoa yako, unaona kama mume wako pengine hafai, au kama hujaolewa pengine kila mwanaume anayekuja unaona hafai. Nataka nikwambie lile ni jini mahaba na unapaswa kuingia kwenye maombi. Unaweza ukaingia YouTube channel ya Biblia Times, kuna maombi maalum, lakini unaweza ukajoin kwenye group letu kwa ajili ya maombi na maombezi kama hayo. Mungu akubariki sana.